Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swala moja la nyongeza. Utamaduni una maana pana. Je, ni lini serikali itatangaza, una maana pana ikiwamo mazishi, mavazi. Je, ni lini serikali itatangaza rasmi vazi la taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuelewa maswali na kuweza kuridhika na majibu ambayo yametolewa na wizara. Nikianza kwenye swali lake la msingi ambalo ametaka kujua kwamba ni lini sasa serikali itakuja rasmi na mchakato wa kuweza kutangaza vazi rasmi la taifa. Tumekuwa tukijibu swali hili ndani ya bunge hili mara nyingi, na sisi kama wizara ambayo ndio tunasimamia masuala mazima ya utamaduni ikiwepo masuala mazima ya lugha pamoja na vazi la taifa, tupo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaleta vazi la taifa, lakini kwa sasa hivi mchakato ambao unaendelea katika wizara yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mavazi yote kutoka kwenye mikoa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba vazi la taifa si kitu ambacho tunaweza kukipata kutoka kwenye jamii ya watu wamoja. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba mikoa yote, wilaya zote, lakini vile vile wadau wote wa sanaa pamoja na ubunifu wa mavazi washiriki kwenye mchakato wa kuweza kupata vazi la taifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba pindi mchakato huo utakapokamilika, sisi kama wizara tutakuja rasmi na vazi la taifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.